Mheshimiwa Spika, mchango wangu nitauelekeza kwenye ibara ya 8 ya muswada inayopendekeza marekebisho katika likizo ya uzazi, yani maternity leave kwa mama anayejifungua mtoto njiti, yani premature baby. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati tumependekeza likizo hiyo ianze pale mtoto atakapotimiza zile wiki 40 ambazo angepaswa kuzaliwa nazo akiwa full term. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali wamekuwa wasikivu. Mheshimiwa Ridhiwani na Mheshimiwa Patrobas Katambi na timu yao yote, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii ya ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia kazi, ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kamati tulizingatia pia maoni ya wadau mbalimbali kama ilivyoelezwa kwenye taarifa alivyoitoa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Taufiki. Lakini pia mimi mwenyewe ni mtaaluma, ni muuguzi, mkunga, lakini pia ni mwalimu muuguzi. Kwa hiyo eneo hili ninalifahamu na ni eneo langu la kazi sana. Mheshimiwa Spika, ni vyema tukafahamu huyu mtoto njiti ni nani. Mheshimiwa Spika, mtoto njiti ama premature baby ni mtoto kutokana na definition, kutokana na tafsiri ya Shirika la Afya Duniani, mtoto njiti ni mtoto aliyezaliwa akiwa hai kabla ya wiki 37 za ujauzito. Mheshimiwa Spika, tatizo la njiti nchini Tanzania ni kubwa. Tunaona tafiti zilizofanyika na Shirika la Afya Duniani, katika kila watoto wanaozaliwa milioni 2 na zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, tunaona asilimia 16.6 ni watoto njiti. Hivyo tatizo nchini Tanzania ni kubwa, na ndio maana kamati pamoja na wadau mbalimbali tulikuja na ombi la kufanya marekebisho kwenye eneo hili. Mheshimiwa Spika, watoto hawa njiti wana changamoto kubwa, kwa kuwa hata mtoto akiwa amezaliwa kwenye wiki ya 39 au 40, tunasema mtoto aliyokomaa anakuwa na tatizo, lakini kwa mtoto njiti tatizo linakuwa mara mbili au mara tatu zaidi. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? Watoto hao pamoja na mambo mengine yote, lakini unakuta ubongo wao haujakomaa, lakini mapafu bado hayajakomaa, tunasema immature lungs, lakini pia hata ini linakuwa halijakomaa, kunakuwa na changamoto, pamoja na sehemu nyingine zote za mwili wa mtoto huyu inakuwa bado haijakomaa, lakini maeneo hayo matatu ni nyeti zaidi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo kutokana na changamoto hizo, watoto hawa hawana uwezo wa kutunza joto mwilini. Kwa kila wakati hali yao ya joto inakuwa chini ya degree centigrade 35. Kwa hiyo ni rahisi sana watoto hawa kuhangaika na hata wanaweza wakapoteza maisha. Lakini watoto hawa wanakuwa na, kwa sababu ubongo unakuwa bado haujakomaa, uwezo wa kunyonya na hata kumeza yale maziwa inakuwa bado, kwa sababu sucking na swallowing reflexes zinakuwa bado hazifanyi kazi. Mheshimiwa Spika, naingiza Kiingereza kwa sababu nashindwa kuleta kwenye Kiswahili chake sasa kwenye saki hizo hivyo. Lakini kwa lugha ya kawaida tu kwamba bado hata uwezo wa kupambana na magonjwa unakuwa haupo, maambukizi kila wakati wanapata. Lakini watoto hawa pia kwa kuwa ini linakuwa bado halijakuwa inafanya kazi vizuri, kila wakati wanakuwa na upungufu wa damu, lakini wanakuwa na mwili wao unabadilika, unakuwa njano kwa sababu ya changamoto ya uyeyushaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hii yote tumeona, kwa hiyo sisi kamati tukaja pamoja tukasema ni vizuri huyu mama anayejifungua mtoto njiti, na kwa sababu tatizo tayari limeshaonekana ni kubwa nchini Tanzania, basi pale anapojifungua yule mtoto, yule mama aendelee kupewa mapumziko kwanza mpaka pale Ambapo mtoto huyu atakapofikia wiki 40 ndipo hapo maternity leave ama likizo ya uzazi ianze, tukitegemea kwamba mama ameshampa maangalizi mazuri huyo mtoto na ameshakuwa na uwezo hata wa kuongeza uzito na kadhalika. Mheshimiwa Spika, lakini ndipo hapo tulipokuja kwamba hata akina baba wapate likizo ya uzazi angalau siku 7 zile, na kweli serikali ikawa sikivu imekubali kwamba wasaidiane na huyu mama kumtunza huyu mtoto, kupeana zamu. Mheshimiwa Spika, imeonekana mara nyingi tu kuna hospitali kadhaa huko Dar es Salaam na kwingineko, imeonekana wababa nao wanapata zamu ya kumtunza yule mtoto kwa ile method, yani ile njia inayoitwa kangaroo method ya kumshika mtoto na kumfunga pamoja ili apate joto la mzazi, ili kumtunza na mtoto apate kuwa na joto ili apate kuishi vizuri. Mheshimiwa Spika, lakini pia tuliona kwamba kwa kuwa changamoto hii nayo ni kubwa na tunaona serikali imekuwa sikivu ikakubali, tukasema hivi ni vema sasa tunapoleta humu ndani hili jambo, na ndugu zetu, yani waheshimiwa wabunge wote mnalijua hili jambo, na ni kilio cha familia na kilio cha jamii nzima, na ni tatizo tumeona ni kubwa. Tunaomba tuungane mkono wote, tuungane wote ili tuunge mkono hoja hii ipite katika bunge hili, Mheshimiwa Spika, ili kusaidia jamii yetu iliyopo inayohangaika na jambo hili. Mheshimiwa Spika, uzoefu umeonyesha kwamba watoto hawa njiti wakiangaliwa vizuri wanakuja kuwa watoto wazuri, wanakuja kuwa na afya njema na wanakuja kuwa wanamudu hata maisha yao wao wenyewe na kuchangia kwenye jamii na hata nchini kwa ujumla. Kuna tafiti mbalimbali na hata historia inaonyesha hata mtoto yule Isaac Newton, Sir Isaac Newton, naye alizaliwa akiwa njiti, lakini unaona ameendelea kuwa mwanasayansi mzuri, mwana mahesabu mzuri na kila kitu. Mpaka sasa katika historia na katika sayansi yetu tunaendelea kumtumia kwa reference zake mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ninaomba katika hili lote naamini tutashirikiana wote kupitisha huu mswada na naunga mkono hoja. Asante.
Mheshimiwa Spika, napenda nizungumzie pia ile ibara ya 8 ambayo wenzangu wote wamezungumzia kuhusiana na wale wamama waliozaa watoto njiti waweze kukaa wiki zile 40 alafu baadaye ndio waweze kupata likizo ya uzazi. Hili ni jambo jema sana. Lakini pia wadau ambao miongoni mwa wadau ambao ni chama cha madaktari na wafamasia, wao walienda mbali zaidi na wakasema kwamba kitabibu hata mama ambaye amejifungua mtoto njiti naye pia ana tatizo la kiafya au ana changamoto ya kiafya. Kwa hiyo ina maana kwamba watoto hawa wanahitaji wapate muda wa kupumzika ili mwisho wa siku sasa baada ya zile siku 40 basi mama huyu aweze kupata ile likizo yake ya kawaida. Lakini Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wajumbe wenzangu na kuipongeza serikali kwa kukubali kwamba zile siku 7 za paternity leave kwa ajili ya wakina baba ambao wamama wake zao au wenza wao wamejifungua njiti. Mimi naamini.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nani amesimama kwa taarifa? Mheshimiwa Fatma Taufiki, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa mama yangu kwamba wanapokuwa wanawaombea hao wanaume wenye watoto njiti siku 7, nilitamani waifanye iwe kwa wanaume wote wanaopata watoto wadogo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Siku 3 zimekuwa ni changamoto kwa walezi wengi, yani kwa wazazi wengi ambao wamepata watoto afu wake zao wanakuwa hospitalini afu yeye anatakiwa attend hospitali kazini. Asante Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo isiwe tu kwa watoto njiti, ionekane kwamba ni kwa wote ambao yani wafanyakazi wote wanaume ambao wamepata watoto wadogo ndani ya hizo siku 7 wapewe angalau likizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Fatma Taufiki.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nimeipokea hiyo taarifa. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naendelea kwamba tunaishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kuongeza hizi siku 7.
Tunaamini kwamba akina mama wengi wakijifungua wanahitaji sana wenza wao, na ndio kipindi kimuhimu sana cha kumhitaji mwenza ili kusudi waweze kumsaidia. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kukubaliana na maoni ya kamati kwamba wale, na naamini wanaume wote wema, narudia tena, wanaume wote wale wema watakaa na wake zao katika hizi siku 7 na ikiwezekana katika siku za weekends, ili kusudi waweze kuwasaidia wake zao pale watakapokuwa wamejifungua watoto njiti. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka kulizungumzia ni katika sheria ya usimamizi wa ajira kwa wageni ibara ya 35 ya mswada ambayo inayomtaka mgeni aliyepewa kibali daraja A ambaye anahitaji kushirikiana na kampuni nyingine kuwa mwanahisa katika kampuni kupata idhini ya maandishi kutoka kwa kamishna wa kazi. Lakini kamati imeshauri kwamba mgeni huyu ambaye amepata kibali A ni budi sasa kama atataka kuingia ubia katika kampuni nyingine ni budi apeleke tax clearance certificate kabla ya idhini ya kamishna ili kuepuka katika swala zima la ukwepaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, lakini sambamba na hilo nipende pia nichangie kuhusu wale wanawake ambao wanazaa watoto wenye changamoto mbalimbali, changamoto za ulemavu, pengine watoto wa midomo wazi, na pia sheria ingewaona kwamba na hawa nao wanahitaji kupata special treatment ili kusudi waweze kuwahudumia watoto wao. Lakini swala lingine Mheshimiwa Spika, katika marekebisho ya sheria ya usimamizi wa ajira za wageni ni budi basi kuna lile swala la urithishwaji wa ujuzi. Sasa huu urithishwaji wa ujuzi umekuwa ukitathminiwa vipi? Kwa hiyo tunatamani kwamba uwekwe mfumo maalum ikiwezekana kisheria, ili kusudi sasa ule utaratibu au mfumo wa urithishwaji wa ujuzi kwa Watanzania uweze kufanyika kwa utaratibu, na ikiwezekana tathmini ifanyike, ili mwisho wa siku sasa wale wageni au wawekezaji wanapoondoka, hawa Watanzania tujue idadi ya Watanzania wangapi ambao wamerithishwa ujuzi huo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niendelee kuipongeza sana serikali, nami pia naomba niunge mkono hoja. Asante kwa kunipa fursa.